Ndio maana mimi siogopi yani. Yani mimi kichefuchefu, kinichefua mimi nakuchefua zaidi. Yani hapa leo tunatrendisha, mambo ni kutrendishana. Tunaporushana leo naambia la kurusha leo uwe na mke mwenzio. Kwa unavodabuka yeye anakuja anakupa hela nini, labda anashangilia wewe. Tena unakuwa mdogo tena unatulia ngaa.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Latifa, Mama Juma. Tunapiga story kidogo. Mama leo umeapia sana bwana, ndio kumvuta Baba Latifa.
Hamna, kawaida tu.
Yuko wapi? Sijamuona leo. Leo naona upo mwenyewe tu hapa.
Baba Latifa kaenda kwenye mishuriko yake.
Sasa mbona mwenyewe naona umeshatokezea hivi? Hapa hapo unajua wakiona hivyo washiriki unaweza ukadondosha ndoa zao.
Hamna, mi kawaida yangu, si unajua mi mrembo. Kwa hapa nimeongezea puti tu kidogo. Lakini sio sana. Unajua unaweza ukajipaka puti afu kigonga inamwagika, lakini miaka ya wastani tu afu nataka nitoke. Nienda kwenye shughuli. Mtaa wetu leo una trendi.
Wewe na wewe ni mama wa shughuli vile vile, kwenye shughuli kuu unahudhuria.
Mara nyingi naenda kwenye shughuli, afu mimi mara nyingi naendaga mara nyingi kufanyaga kazi. Unajua mimi mara nyingi sana najishughulisha na makazi kazi ya MC hizi.
Yaani wewe ni MC pi?
Ni mimi ndo mimi MC.
Ah, mama, wewe MC kweli?
Mimi MC mtaa mzima wananijua. Tayana nani?
MC Tayana.
Tayana.
Shughuli naona kama zina mambo mengi, mambo kweli.
Ni kweli kwenye shughuli kuna mitihani, haswa sisi tukienda kufanya kazi pale. Tunapambana na vitu vingi sana. Lakini kwa sababu sisi tuko kwenye hela pale, hata yaani wewe unachoangalia wewe maslahi yako tu.
Wewe leo nataka unitrendishie vitu kidogo vinavyotokea kwenye shughuli. Kweli?
Ni kweli yani haswa shughuli za uswahilini hizi zina vijimambo sana yani. Utakuta mtu anakuita kwenye shughuli yake ukamfanyie kazi.
Ngoja tusiende kwanza mbali. Mimi nataka uniaminishe kwamba wewe ni MC. Mike hii hapa ndo unatukaribisha, tunafungua shughuli. Twende Mike si hii. Tunabishana nini? Haina haja ya kubishana. Twende kwanza.
Sasa wewe ina maana mimi mtangazaji mimi wewe uniamini?
Sijawahi kukuona hata siku moja na hujawahi kuniambia. Leo kwa mara kwanza ndo Mama Hadija unaniambia ni MC Tayana. Mama Latifa.
Yaani hata hao wenyewe wakina Chuta ni Magonga wananijua mimi natrendisha vipi yani.
Wewe unakaa kabisa mbele unaongea na mic.
Mimi nikisimama pale mbele nikiishika ile maiki, yani mimi nakuchamba, yani mimi sioni shida yani kiukweli. Alafu sura yangu wasimwangaliagi mtu, ndio maana mimi siogopi yani. Yani mimi kichefuchefu, kinichefua mimi nakuchefua zaidi.
Ngoja. Wapenzi watazamaji, karibu kwa mara ya kwanza leo tupo na MC Tayana, ndio atakayesherehesha shughuli ya leo, na moja kwa moja namkabidhi kipaza na tunaenda kuanza kazi. MC Tayana, kipaza ni chako sasa.
Asante. Wananiita Mama Tayana, mdada ambaye siogopeki. Yani mimi ni mtafutaji wa mjini. Jamani, leo tuko pamoja katika shughuli yetu. Tabata pambe tu, Tabata kumekucha. Yani hapa leo tunatrendisha, mambo ni kutrendishana. Anayekwambia siku zote la mwanamke shughuli, alafu katika shughuli unaambiwa mwanamke ujiamini babu. Kijola umenunua kwa shilingi 10,000, inakuwaje kuogopa kuingia kati? Mtoto wa kike unaambiwa kati. Anaokunyari nao unamnyari. Anaokuambia hivi nao unamshusha. Yani ndio mambo ya shughuli. Hamna kung'oa kucha hapa. Yani leo tuko live, timu yangu ipo. Kama kawaida. Alafu unaambiwaje ukiona tunza basi unakuja kumbandika MC, mambo anakuwa pambe tu.
MC umeshaanza kutuomba hela mapema.
MC lazima anabandikwa, mambo anakuwa maleshi tu.
MC Tayana.
Wananiita Mama Tayana, siogopi dudu wala mende, yani katika anga zangu. Mimi nakusuuza tu, haijalishi wewe nani.
MC, ngoja kwanza nataka utukaribishe watu tuje kati, ukaribishe wadada wa mjini waje kati. Wale waliovaa maji ya kwanza, mnasema kuna maji ya kwanza? Hebu tuendishe kwanza hapo.
Unaambiwaje siku zote mtoto wa mjini havai maji ya pili? Mtoto wa mjini tunavaa maji ya kwanza. Ukivaa maji ya pili mtoto wa mjini wewe umechunda. Alafu unaambiwa mwanamke kujiamini yoyote usicheze kwenye kiti. Kama duda limekukolea unaingia pale kati, turushane roho tu. Tunaporushana leo unaambiwa la kurusha leo uwe na mke mwenzio. Mambo ni kunyaliana na ukunyali na unamnyali. Umependeza na umependeza. Tunaishi kistari hiyo. We DJ wangu. Niletee kati. Unaambiwa mtoto wa kike kati baba. Ila uliokaa pembeni zingatia mshono. Usiogope kumwambia mwenzako dadangu umependeza, fundi gani? Jamani, asanteni.
Sasa hapo ndo anakuja hapo MC anaitwa MC nani hao wanaopiga singeli wanakuambia kata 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 twende hapo hivi.
Ndio hivyo basi, yani shughuli za mtaani kiukweli yani ni heka heka.
Alafu ulipokuwa unaongea hapa nimepata picha fulani. Nyinyi MC wa huku mtaani wa Uswahilini ndio mnaotusababishia watu wanakuwa wanawake wanawakeweza, yani wanaona ukiweza ndio vitu raha sana.
Ni kweli hasa sasa katika shughuli unapokuja kwa mke mwenzio, yani wewe unajua mimi pambe yangu. Maana shughuli moja utakuta una sare karibuni 10, na maana huyu ana timu yake, huyu ana timu yake. Alafu sasa katika hizi timu mbili hizi, alafu unakuta pale moja ina ukewenza. Pale ndio patamu. Alafu pale sisi ndio tunapotaka, ndio tunapopiga hela.
Okay, sawa. Unaposema maji ya kwanza, maji ya pili, mtu kuvaa maji ya kwanza, maji ya pili, hiyo inamaanisha nini?
Yaani maji ya kwanza, kwa mfano umetoa sare labda una shughuli, umetoa ile sare ya kwanza. Ile sare ya kwanza imepita, ina maana hujainunua ile sare mpaka imeisha, imeenda kufungwa nyingine. Kwa hiyo utakuta tena umefungwa maji ya pili, hujanunua, umefungwa sare ya tatu. Ina maana unavaa sare ya mwisho mwisho karibu na shughuli. Ina maana wewe mtoto wa mjini sio mtoto wa mjini, umefuria. Mtoto wa mjini lazima avae sare ile ya kwanza inayotembezwa, ile ya kwanza, wewe ndio unatakiwa utoke nayo.
Sasa sawa, sare ya kwanza, sare ya pili, iwe sare ya tatu, lakini unakuta ile sare ya tatu ndio imekuja nzuri kuliko ile ya kwanza.
Yaani haijalishi ya kwanza ya kwanza, haijalishi umevaa maji ya kwanza, maji ya pili, maji ya tatu, lakini first in first.
Kwamba nyinyi mnaona ile ya kwanza ndio nzuri zaidi au ni kwamba tu kwamba ujanja kuwahi ndio mnachomaanisha?
Ujanja kuwahi. Yaani wewe ndio top umewahi. Yaani hela yako haina umbambamba. So mpaka umeki meki huko ukachukue kausha damu a a. Yaani wewe ukitoka tu mzigo papa.
Sawa. Tutrendishie bwana kitu matukio najua yanakuwaga mengi. Hebu tutrendishie hata matukio mawili matatu, moja.
Yaani mimi ninachozungumzia sana sana katika shughuli zetu za Uswahilini zinanoga sana. Tofauti na shughuli za Masaki huko Oysterbay hazinogi, kwa sababu sisi Uswahilini yani kuna vile mitrendishano. Yaani mitrendishano kama mtu aongei na mwenzie. Sasa pale utakuta mwingine anakutumia kama kimeseji, MC mimi naomba unisuzie mtu fulani.
Na kumsuza ni kufanya nini?
Yaani unamchamba, yani kama kanichukulia mume wangu, kama unajiamini mtoto wa mjini, unavaa lesi wigi au kweli OG, sijui nini. Kwa hiyo pale unakuwa unatamba. Kwa hiyo yule pale akiingia ni kazi yake ni kuja yule anakubandika yani. Tunawekaga hela hapa. Yani wewe ndio unazidi kudabukwa yani. Yaani wewe muda wote unamfagilia yeye tu. Hata mashughuli umtaji mbona hapo.
Sawa, yani tufanye, mimi nimekuletea hiyo message kwamba mchambe mtu fulani. Hebu chamba hapa kwanza kidogo. Sasa unakuwa mchambeje kwamba yeye unamtaja jina au unafanyaje?
Yani pale umtaji jina kwa sababu labda inaelekea labda utakuta mbea, yani yeye afanye kazi yake, ana kazi ya kumjadili mtu fulani. Kwa hiyo sasa pale wewe unatumia ule muda wako kumchamba yule kijuso asojielewa, afanye kazi yake, kazi yake kumchamba mtoto wa fulani, anamuonea wivu mwenzie, ana nyota yake mjini, yeye sijui uko hivi. Kwa hiyo unaambiwa sifa kibao. Kwa hiyo sasa wewe pale unaongoza, unaongeza na nani yako mwenyewe sasa.
Sasa unaanzeje ili yeye ajijue kwamba unayemsema ni yeye? Kwa sababu unakuta watu wapo wengi ndani ya ukumbi, ili ajijue kwamba ni yeye unafanyaje?
Ile pale una mwenyewe anajijua kwa sababu gani? Yule mgomvi wake yule anaposikia unachamba vile, yeye anakuja anakupa hela. Ina maana kama anamgusa mwenzie, ndio inakuwa hivyo. Kwa anajua hili donge hili, kwa kuna mwingine ndo ananywea. Kwa unavodabuka yeye anakuja anakupa hela nini, ina maana anashangilia wewe. Kaja kakubandika. Kwa mwenzangu na mimi tena ndo kama limekukuta tena unakuwa mdogo tena unatulia ngaa.
Hebu mtrendishe mmoja hapa kwanza, yani tufanye ndo nimekuletea. Fanye moja unayofanyaga kwanza. Shika kabisa, shika mic.
Wewe naye mwisho wa siku zote unapigwaga mawe huko.
Sawa sawa, nyanyua mic, fanya kazi yako MC Tayana.
MC Tayana. Naongea na wewe kijuso usiojielewa. Unajifanya mtoto wa mjini, unajifanya mtoto wa mjini, nguo unaeka kwenye jaba. Wewe unajifanya mtoto wa mjini umesuswa. Mtoto wa mjini anakaa kwao. Mtoto wa mjini anapanga. Watu na waume zetu, tunaomiliki ndoa zetu mjini, piga kelele we. Wale waume za watu. Alafu unajiita malaya, bwana amana una, bahati una. Alafu unajiita mtoto wa mjini eti malaya. We malaya umesuswa. Malaya na kunywa smart jini. We mtoto wa mjini umesuswa.
Mbona hapo naona kama mnamchamba Chuda ni Magonga sasa.
Kwani Chuda ni Magongo anakunywa smart jini?
Chuda ni Magonga anakunywa hivyo vitu. Anakwambia sungura mpole.
Wanamuita Jane Smart.
Yani kiukweli yani mtaani kuna nani yani kuna vibe yani. Hey.
Okay. Limewahi kutokea tukio gani ukapewa labda ukapata ukaona kama umepata heka heka, labda umepata matatizo kwa sababu ya UMC wako na kufanya hiyo kazi uliyoifanya?
Mimi bwana nilipata kazi moja hivi, niliendaga Pemba. Huyo rafiki yangu alikuwa anaozesha mwanae huko Pemba. Kwa akanigaramikia nauli, nikaenda zangu Pemba. Pale pale macho manne pale. Basi kumbe huko nilikoenda naye kuna rafiki yangu mwingine ambao nao kule walikuwa marafiki. Walitoka wote afu kule wakagombana. Kwa hiyo yule akaniita mimi kule nikaenda kufanya kazi. Kwa hiyo nilipofanya kazi, mimi nilienda kwa nia ya kufanya kazi. Maana mimi nikiwa kazini siangaliwe rafiki yangu, mimi namwangalia tu bosi wangu anataka nini kwa wakati ule yani. Ili mradi nimridhishe mimi bosi wangu. Kwa hiyo mambo mengine wewe yanihusu, mimi naongeza nini? Naingiza mshahara wangu. Basi shoga yangu ule mimi ndo akanifuata akaniambia shoga yako mimi kanifanyia hivi, kanifanyia hivi. Na ukiangalia kwanza upande mmoja au wa pili anastahili kweli kichambo.
Na huyo wa kichambo mnajuana au inakuwaje?
Namjua vizuri mimi shoga yangu. Nikasema hapa sasa kazi ipo.
Si mtihani huo.
Nikamwambia kwanza ninunulie kwanza. Nikajipiga kwanza huu, nikaichetu akili. Basi nilivyoshika hivyo, nilivyomaliza pale dada anitumia message, nashukuru sana. Wewe ndo kunifanyia hivi. Mimi narudi da, napanda boti narudi da. Nikamwambia mimi mwenzako niko kazini, wewe ukikasirika kasirika. Alafu pale pale sasa nikamgurumishia. Nikamwambia mimi niko kazini, wewe ukikasirika mwenzako mimi naingiza siku.
Pale pale umeshika mic.
Pale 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 nikashika maiki. Mimi nimerusha jiwe gizani, nafanya yala ujue limemkuta, sijamlenga mtu wala sijamtaja mtu hapa. Wewe ukikasirika haya ni usu, wewe kasirika mwenzako naingiza siku. Shoga yangu ule sikanundua kitu akataka kunikunguta. Aya. Bwana toka pale nilikimbizwa ndani. Akanikuta. Kwa tunapambana. Utakuta kuna mtu mwingine anakupenda vile unavyofanya. Yaani wanapendaga ile mashamshamu yani, unajua. Basi ndio hivyo.
Kama MC huko mna budget kabisa kwamba bwana budget yangu bila hela fulani sifanye kazi, au nyinyi mnajuaga wenyewe mnachofanya?
Tuna bajeti zetu, lakini kama shughuli na kisale labda kijola, sheria wanakupa pesa yako na wanakununulia na sale. Kwenye ile sale yao na wanakuwekea bajeti yako kwenye sale. Unafanyia kazi yao na sale yao, na sale yako wanakupa. Na bia za kumwaga tu unapewa. Chakula ndo cha, yani wewe ndo nani pale.
Shingapi shingapi hivi zina range hapo Mama Latifa, nikitaka uwe MC wa shughuli yangu niandae angalau kiasi fulani na kuendelea.
Kwa mtu ninaomjua tunajua tunafanyia ile kimtaani ile. Kwa mtu unamjua unamuonea hata aibu. Unajua afu mtaani tunaumizana sana tofauti na kazi za nje. Unaona mtu anakuja anakwambia bwana mimi na shughuli yangu ndugu yangu naomba unisaidie nini na nini. Unaweza ukama basi nitafutie basi hata kihela cha soda hata kama kilaki huko, hata kushusha hata kushusha hata kushusha. Yaani mradi tafalani yani.
Unashuka.
Kwa hivyo sema kwa sababu unaongea hivyo kwa sababu kuna vipengele fulani unao unapata pata vihela.
Ile ya kubandikwa hiyo.
Wanakubandika bandika, unamtaja mtu unajua unamjua yule, ukishamjua dada ana hela. Baba wewe ndo unamuulizia jina lake nani wewe, basi wewe ndo huyo huyo unamganda. Mama akija nganga kubandika. Mtoto wa mjini unakulaje keki bila kumbandika MC ndo anakubandika. So wasichana wengi wana sifa mjini, basi anakubandika lateni lake pale mba. Basi ukienda na umeshamjua wewe basi yani kama wanamuziki tu.
Sasa kuna ile labda umewahi kupewa ya kusifia. Hiyo si sasa ya kuharibu, sifia.
Unapewa. Tena nyingi tu hizo.
Unasifia?
Yani kumwaga misifa. Yani kama mwanamuziki tu.
Wapi MC Tayana naenda kutumwagia sifa hapa za watazamaji wetu. Hebu kwanza wape sifa kwanza kidogo watazamaji.
Bwana mimi bwana kweli bwana nimechoka.
Wewe wape kidogo tu, wape kidogo, wape kidogo sifa zao. Watazamaji wamekuwa wakiwatazama muda mrefu, wengine wanakuchamba, wengine wanafanya nini, wewe wape sifa zao.
Mi bwana mwanza katika maisha yangu. Yani mimi nawaambia, yani kijumla anayenipenda mi huwa nampenda tu. Alafu usionipenda. Yani usionipenda, mimi naomba jitahidi unipende au jitahidi uendelee kunipenda. Manake nikianza kukuchukia mimi utajua hujui ndugu yangu. Kwa sababu mimi nawapenda afu nawajali, kwa sababu nyinyi mnanijali, mnaona mnaniangalia, wenye kunitukana bila kunitukana. Unajua sifanyi vizuri, ndio maana unafanya vizuri ndio maana unanikosoa. Ningekuwa nafanya vibaya wala hata usingenikosoa. Kwa hiyo nitukane, mimi naendelea kukupenda tu. Kama wewe uliosema unadilika hata kunipa sumu, ingekuwa mama yako ungeninywesha sumu. Lakini ndio sio mama yako, utanipaje sumu?
Ungesema ningekuwa mama yako. Nilimind mimi yule.
Alisema.
Eti angekuwa mama yangu ningempa sumu. Ndio so mama yako sasa imeshapita hiyo. Ila mimi nakupenda tu. Shabiki wangu wewe endelea tu kuambatana na mimi, endelea kuview na kunini huko hapo sasa ndo kipengele. Shika maiki yako.
Sasa siku unakuja kupewa shughuli bwana Kiingereza hapo.
Kiingereza tunaenda nacho hivyo hivyo. Nakumbuka kuna kazi moja niliwahi kufanya, kuna baba mmoja hivi alipata PhD.
PhD.
Huyo baba ni dokta mkuu kweli Muhimbili. Kuna mtu aliniunganishia, kuna bendi moja, kuna kipindi kulikuwa na bendi moja ya Orex. Kwa hiyo walikopo wale pale mara nyingi wakipataga kazi za UMC, kwa hiyo wanapiga kwenye maharusi. Kuna mtoto wa dadangu pale huwa ananipigiaga vipande, ndio ningeenda kufanya kazi. Bwana, ile kazi kiukweli hamna kazi moja iloniwia vigumu kama ile, kwa sababu kila meza ina ratiba. Kwa hiyo ratiba unaenda nao wewe, kila meza ipo. Alafu sasa ni watu wa dini, alafu sasa ukiangalia wewe hata Biblia hujui. Yaani mwisho wa siku ukawa unajua sisi wa ma MC tunajua upande wa unajua kwaya ikoje, huku ikoje, unajua eh? Yaani unaenda nao hivyo. Mpaka kuna kaka mmoja akanambia, kwani wewe dada yangu dini gani? Nikamwambia mimi Muislamu. Da, unavoingia katika hiyo mistari, nikamwambia hii ni kazi yangu, kwa hiyo inanifanya nidadavue. Na ndio maana hata unapoenda katika shughuli za watu, ukimkuta mwenzio anafanya nini, unaiga kutokana na mwenzio anafanya nini. Tunajifunza kupitia wenzetu. Ndio tunakutana na changamoto. Kuna shughuli nyingine unasema mpaka unatetemeka, lakini kwa sababu we unaenda tu afu unatamaki, yani Mungu anakubless, yani unafanya hivi mpaka anakwambia mtu asante. Basi iko hivi. Afu mimi nilianza kama masiala masiala tu.
Kama utani utani.
Kama utani utani.
Lakini mpaka leo tu.
Mpaka leo nipo.
Hebu kwanza, tumekuwa na wewe kwa kipindi kirefu kidogo. Tumekuwa pamoja. Kuna watu wamekuwa watazamaji, wanatazama muda mrefu, kuna wanaojifunza, wapo ambao wanatukana wanafanya nini. Mimi nataka kuambia tu kitu kimoja kwamba jamani, tunafanya kazi. Waambie hao maneno.
Mimi napenda kuambia wewe unanichukia, usinichukie ndugu yangu, nipende. Si tunafanya kazi.
Tunaelimisha.
Tunaelimisha jamii kwa sababu mambo tunaofanya sisi katika jamii yapo kila siku. Yaani katika jamii Mama Latifa yumo humo, Mama Juma yumo humo, Mama Khadija yumo humo. Kwa hiyo tunaishi nao kwa staili hiyo.
Akina Khadija wamo, akina Mama Salama.
Khadija, Wadija, Mama Salama, yani wapo.
Wamejificha tu.
Yani wamejificha tu, lakini tabia hizo tunazofanya sisi yani zimo. Kwa hiyo ndio maana sisi tunakufikishieni ujumbe kwa staili hiyo. Kwa hiyo wewe usinichukie sana, afu mwisho wa siku tukaonana. Afu ukashindwa kunitrendishia, unajua eh? Mimi najua unanipenda basi tu. Tena unanipenda haswa.
Jamani watazamaji, mwenye kutazama na kusikia afahamu kwamba tunafanya kazi.
Tunafanya kazi. Unajua mimi mpaka baba watoto wangu mimi yuko Uingereza, akanambia mama, akanipigia akanambia unafanya nini sasa?
Anambia tunafanya kazi.
Ni kama anajua mimi nafanya kazi gani, unaona, akanambia ila lakini sasa inavuka mipaka. Nikamwambia wewe niache, kwani mimi nimefanya nini? Wewe basi anasema ila sasa hivi huko unakoenda huko unaenda vibaya sana. Nikamwambia tunaelimisha kwa staili hiyo.
Waambie watu wajue low budget tunafanya kazi.
Kweli yani tunafanya kazi kwa bajeti chache sana yani. Ila ukitutaka sisi tupo.
Waambie na watu wale ambao wanatamani apate MC lakini hajui kama anaweza kupata. Waambie unaweza ukanipata mimi.
Mimi unaweza kunipata Tayana, MC Tayana, natumia mara nyingi Tayana Mashaka.
MC Tayana.
Ukiingia FB Tayana Mashaka utanikuta ni dada pale. Yaani ni dada hili. Hey.
Waambie Instagram, TikTok suni tunakuja.
Yani huko nani Tayana Mashaka mpaka Instagram mimi natumia hiyo Tayana Mashaka. Ukiingia tu pale utanikuta. T kama T nimetulia pale.
Okay, Mama Latifa bana, asante. Au maneno fulani ya mwisho ya kuwakaribisha watu wako ambao watataka kukutafuta.
Mimi nawaambia tu jamani, msisite kututafuta jamani, tunawapenda kwa sababu bila nyinyi si hatuwezi. Yaani hizo viewers venu hizo, yani kiukweli yani tunawapenda sana yani.
Okay, asante sana.
Haya.